Kabla ya miezi miwili, na tayari kazi inaendelea na tunaamini itakamilika katika kipindi hicho kifupi kijacho. Tunashukuru kwa ushirikiano uliopo katika taasisi zote za serikali wakiwemo TANROADS na taasisi zingine zote kama ambavyo tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Na mimi nimefurahi kufika katika uwanja ambao nilikuwa nausikia tu. Asanteni sana.
Sisi kubwa ambalo tunashukuru kutoka wizarani kwako ni kutuletea maji, ambapo mradi huu, uwanja huu utahitaji maji mengi kwa sababu kutakuwa na jengo la wasafiri, kutakuwa na jengo la VIP ambalo unaona pale liko karibu mwisho kuisha, kutakuwa na watu wa maji fire, kutakuwa na watu wa hali ya hewa.
Fire.
Kwa ujumla uwanja wa ndege unakuwa na taasisi zote za serikali. Kwa sisi kwa mradi huu kuleta maji hapa utaendana na hizi programu ambazo zinaendelea sasa hivi.
Tunaenda kwenda mpaka kwenye mlima wa Itale. Mlima wa Itale ni mlima kabla ya kufika airport, ambapo tunajenga tenki la ujazo wa mita za ujazo 225, ambapo kutoka hapo sasa maji yataenda kwa mserereko mpaka hapa. Hapa ni junction ya kwenda airport. Kutoka hapa sasa tutaweka line ambayo itakwenda mpaka kwenye kilima hapa, ambapo maji haya yote yatatoka tu hapa kwa mserereko mpaka hapa, ambapo hapo sasa tunajenga tenki la mita za ujazo 90, lakini vile vile tunajenga mobile treatment plant kwa ajili ya kusave eneo la airport na mpaka kwenda Nyabirezi. Lakini vile vile hii line inayotoka Itale inaenda moja kwa moja vile vile mpaka Nyabirezi.